Dharura. Kila sauti itasikika.
Karibu sana. Hiki ni kikao cha dharura kingine, na leo tuko siku nyingine na mtu mwingine kabisa. Na leo tutazungumza sana masuala ya kiuchumi. Na ninaposema masuala ya kiuchumi, maana yake lazima tukae na wachumi. Na tunapokaa na wachumi, maana yake inabidi akili yako itulize kidogo ili uweze kutolewa ni kitu gani tumezungumza kutoka kwenye Tanzania yetu hii ambayo tupo. Karibu sana. Asante. Uko vizuri? Kwa asiye kufahamu, leo nataka uwape profile yako kidogo. Kidogo tu kama dakika moja.
Kwa majina naitwa Gabriel Mwang'onda. Ni mchambuzi wa masuala ya uchumi na siasa vile. Kwa nikifanya shughuli za biashara kwa muda mrefu na nadhani inatosha.
Yeah, okay, sawa. Unaposikia mtu ni mchumi alafu alikuwa anafanya biashara, kwa ushanielewa kwamba ni mtu ambaye kitu anachokifanya anakipractice. Lakini amekuwa ni mchambuzi mahiri, maana kuna wachambuzi na wachambuzi mahiri. Sasa Bwana Gabriel Mwang'onda naweza kusema mimi kwamba ni mchambuzi mahiri, na ndio maana tumekaa naye hapa. Na direct niende kwenye mambo ambayo nataka ufafanuzi kidogo. Nataka uniambie unaonaje mazingira ya biashara ya sasa kwa Tanzania kulinganisha na vipindi vilivyopita?
Mazingira ya sasa ya kibiashara yame improve sana kwa maana ya kupunguza bureaucracy. Nadhani kupitia urasimu kumepungua sana. Tanzania bahati nzuri tuna taasisi nyingi ambazo tunapenda umoja. Kwa hiyo kuna taasisi inaitwa TPSF, yenyewe ni Tanzania Private Sector Foundation, kwa wafanyabiashara binafsi wana umoja wao ambao ndo unatumia hicho chombo kuweza kuweka matatizo na mambo ambayo wanaona ni changamoto kwenye uendeshaji wa biashara zao. Kwa hiyo tumekuwa na kitu kinaitwa blueprint, ni miaka mingi tangu kipindi cha Kikwete, kipindi cha Mheshimiwa Magufuli na mpaka kipindi cha mama. Ile blueprint ni kwamba ni mambo ambayo wafanyabiashara tumekuwa tukiyaelezea kwamba kama ni changamoto ambazo kama zitaondolea ufanyaji wa biashara Tanzania utakuwa rahisi zaidi. Bahati nzuri tangu aingie madarakani 2021 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliweka mkazo mkubwa sana kwenye kuhuisha na kupunguza urasimu katika ufanyaji wa biashara. Kwa hiyo na tumekuwa na improvement. Sio mambo yote tuliyoomba tuliyapata, lakini kila budget mpya inavyotamkwa, kwa sababu mambo mengine ni ya kikodi, kwa maana ya kwamba kuna kodi zinatakiwa zipunguzwe. Sasa katikati ya implementation ya budget huwezi kupunguza kwa sababu kila kodi inachukuliwa na estimate kama mwaka huu tutapata kodi kiasi hichi, ndio hiyo inatumika kwenye matumizi ya mambo ya maendeleo na matumizi ambayo ni ya kujirudia. Sasa mwaka hadi mwaka tangu 2021 mambo ambayo tulikuwa tunasuggest mengi yamechukuliwa sana sana, ndio maana hata kupunguza urasimu kwa maana taasisi kuwa nyingi nyingi. Nadhani sote tunajua kuna taasisi mpya inaitwa TISEZA imeundwa kutokana na uwepo wa TIC, Tanzania Investment Center, na EPZ, EPZA ambazo zilikuwa taasisi mbili tofauti kabisa, lakini zinamhudumia mtu yule, yani mimi mwenyewe natakiwa niende TIC then niende EPZA nipate huduma ambazo zinashabihiana, lakini ni authority mbili tofauti kabisa. Kwa nadhani jambo jema lilifanyika, tumeona mwaka huu kumeundwa hiyo taasisi na kuna ndugu yetu pale Gile Terry anafanya vizuri sana na amekuwa akihubiri sana juu ya uwepo wa fursa mbalimbali na jinsi mambo yalivyorahisishwa kwenye ufanyaji biashara. Kutoa mfano tu, kwa mfano kuna watu wanaweza kupewa ardhi bure Tanzania kama unataka kuanzisha kiwanda, na unaweza ukasamehewa kodi kwa miaka 5 kama wewe unataka kufanya hizo biashara, especially kwenye viwanda, hata utalii, kokote kule ambako unataka uanzishe. Sasa mambo kama hayo nyuma ilikuwa ni nadra sana. Hata mitaji ambao una qualify kupata huo msamaha wa kodi, Zamani ulikuwa mkubwa kidogo, kulikuwa na dola kama 100,000, lakini sasa imeshushwa hadi dola 50,000. Mtu anaweza kupata hizo incentives kwa maana ya punguzo la kodi au kufutwa kwa baadhi ya kodi. Kuna kufutwa kwingine, kwa mfano kama unaagiza mitambo ni ulipi kabisa kodi za VAT wala import duty ulipi, yani ni tax free kabisa, unaingiza mtambo wako, na ndicho tutakwenda tupigania kwa miaka mingi sana, kwa sababu mimi nataka nianzishe kiwanda, naleta mtambo Tanzania, wewe unataka nilipe import duty, nilipe VAT. Haileti maana sana kwa sababu hizo pesa ni nyingi, mitambo ni bei ghali sana. Kwa hiyo ukiweka hizo, ukiwa strict kwamba lazima nilipie mitambo yangu wakati nakuja kukusaidia serikali kupunguza ajira na kukulipa kodi ya product nitakapokuwa nazalisha. Ilikuwa inaonekana kama ni jambo geni sana, lakini lishapita sasa hizi. Kwa ukitaka kuanzisha kiwanda Tanzania kwa sasa ni rahisi sana kwa kweli, kuanzia utafutaji wa ardhi, kupunguza kodi za kuingiza mitambo yako, kuanza biashara imekuwa ni kitu very easy, na ndio maana sasa kuna vitu tunaita foreign direct investment. Kwa Watanzania wengi bado hawajaelewa au hawana awareness, si kusemeje, lakini nadhani hawafuatilii labda uwepo wa fursa kama hizi. Matokeo yake wanaidiana kuanzisha maduka kwa wanashindana sana pale Kariakoo, wanaenda China wananunua bidhaa wanaleta pale. Sio jambo baya sana, lakini watu mitaji wanayoiweka pale Kariakoo inafaa kabisa, ina qualify kupata incentives hizi zinazoendelea hapa. Kwa hiyo
Kwa ajili ya kuanzisha kiwanda. Kwa hiyo mtu anaweza kawa badala ya kukodi frame pale milioni 3 mpaka milioni 5, akaweka mzigo pale labda wa milioni 40, akalipa TRA labda milioni 4, milioni 3, anafika labda unakuta mpaka anakuja kuanza biashara milioni 100 hii hapa. Kwa angeweza kuanzisha kiwanda sasa.
Kimoja ndio hapa Kariakoo pale utapata frame bila kilemba unaita kishika uchumba.
Ndio.
Na ni pesa nyingi sana, milioni 30, nyingine 40, nyingine 20, inategemeana na dalali wako na mmiliki wa jumba wameamua vipi. Kwa hiyo it's very expensive kuanzisha biashara pale Kariakoo. Lakini kwa nini watu wanaenda huko wakati kuna bidhaa nyingi sana ambazo wanaziagiza zinazotengenezwa hapa nchini? Ni kwa sababu hawana taarifa sahihi juu ya uwepo wa these incentives. Kwa hiyo unakuta kwa sababu Watanzania wameiacha hiyo fursa ya viwanda. Sasa shida ni kwamba dunia hii hakuna vitu kinatoka vacuum. Kuna mtu atakuja kuliziba tu hiyo sehemu. Kwa hiyo ndio maana sasa utakuta watu wa nje wamekuwa wakifurika kwa wingi sana hapa nchini. Ukienda kwa mfano Kibaha, kuna sehemu kunaitwa Zegereni kule, Chinatown, utakuta kuna viwanda vingi sana, inatengeneza vitu vingi sana ambavyo vinatumika humu nchini mwetu. Yaani ukuti wa bongo ni wachache chache sana, lakini ni mitaji midogo midogo sana, kwa sababu watu wanatengeneza ebo ebo, wanatengeneza vitu kama juice tu za kawaida hizi, toothpicks, wanatengeneza vitu vidogo vidogo, wengine wanaunganisha pikipiki, maguta, manini. Very simple industry, yani ni light, wanaita light industries. Ni viwanda vidogo sana, mitaji yake hata dola 5 haifiki. Kwa hiyo hawa watu wa Kariakoo wana pesa nyingi sana. Mimi nilikuwa natamani sana kuwepo na kampeni kubwa sana ya kuwafanya wale waamini kwamba wanaweza kumiliki kiwanda. Na hizi incentives zipo, kwa wasio na wasiwasi juu ya makodi. Kwa mfano pale Kariakoo kwenye duka, ukianzisha tu duka, kodi TRA yupo pale pale. Wakati ukija kwenye kiwanda huko wanakupa break, tax break, unakuwa na wanakupa unafuu wa kuanza kulipa kodi. Kwa kuna ka space fulani wanakupatia upumue uweze kuanzisha uzalishe, watakuja kulichaji kodi bidhaa yako ambayo itakuwa sokoni. Kwa hiyo ni swala ambalo naweza nikasema kwamba mazingira ya biashara yameboreshwa sana sana sana. Bado tunaendelea, ni safari kwa sababu mpaka sasa hata Marekani imeendelea kuboresha mazingira yao, China imeendelea kuboresha. Kwa hiyo sio kitu cha kwamba kinaweza kimekwisha kwa mwaka mmoja au kwa mara moja. Kwa hiyo sasa ukuaji huu ningependa sana Tanzania participate kwenye huu ukuaji, kwa sababu kuna Maeneo waliokwenda tofauti na serikali inakoelekea ni kama vile unaona leo ya mshahara unaelekea kushoto unaenda kulia, ni changamoto, huwezi ukafaidika vile inapotakikana. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba hawa wageni wakija ndo wanapewa hizi incentives, kumbe la hasha. Tena wewe umerahisishiwa zaidi, sababu mgeni akija ataambiwa lazima uwe na mtaji wa milioni 1 labda dola au milioni 2 dola, wakati wewe unaambiwa dola 50,000 tu. Kwa sababu wewe utafuti hizo taarifa na hauko interested sana, unataka duka uwe maduka na nini chuuzi hapa na pale, unajikuta sasa unaanza kulaumu kwamba kama wanapendelewa wageni hivi, lakini kumbe ni taarifa tu ambazo unapewa.
Mimi hapo nataka uniweke sawa kidogo. Kwa maana ya hizo taarifa hizo pamoja na huo mchakato wote huo, hapo ndo naingia TPSF, hapo ndo naingia TISEZA kwa maana ya TIC pamoja na EPZA. Hapo hapa miaka ya karibuni hapa kulikuwa na malalamiko makubwa huku mitandaoni huku kwamba TPSF imebanwa, imeminywa, haifanyi kazi yake vile inavyostahili. TPSF imekuwa kama ni wanasema kama imewekwa mfukoni na serikali. Kulikuwa na hayo malalamiko miaka ya nyuma kidogo hapa. Unafikiri sasa hivi TPSF hii tuliokuwa nayo, TISEZA hii tuliokuwa nayo, inaweza katufikisha kwenye maono hayo ambayo unayasema, katufikisha nchi ya ahadi?
Yeah, bahati nzuri mimi wanasema hakuna rais anayekuja madarakani au uongozi sehemu ya utawala unakuja kwa ajili ya kwa kwamba mimi napiga kampeni ili nije kuwakomoa wananchi hao wote, kwa nini wamenichagua? Sidhani kama hiyo ni A. Sasa shida ni kwamba binadamu ni rebel by nature, yani binadamu ni wapinzani by nature, yani wanapinga tu, hata kwenye familia unakuta wapo watu wa design, lakini cha msingi ni kwamba watu wangependa kuona taasisi ikifanya mambo kwa ukali, kwa kuwa malebo, kupinga pinga, ndo wanapoona kama unafanya kazi. Kwa kama haupingi pingi, haonyeshi kama wewe ni mpinzani, unakuwa kama unaonekana ufanye kazi. Lakini TPSF ni taasisi ya kitaaluma kabisa, kwa wanafanya kazi kwa maandishi na kwa pepa. Kwa hizi pressure za kutumia labda maandamano au kufanya migomo kufanya biashara sio moja kati ya solution ambazo zipo kule. Kwa hiyo unaweza kwa nje ukaona kwamba kama hawafanyi kazi, lakini kumbuka wale watu ni wafanyabiashara wote, na hakuna mfanyabiashara ambaye hapendi mazingira ya ufanyaji biashara yake yaboreshwe. Kwa hiyo kitu kwa mfano kama kusema labda serikali ina compromise wale, kwa sababu itakuwa ni ujinga, kwa sababu serikali inataka ikusanye kodi kwa wingi, na uweze kukusanya kodi kwa wingi wakati haumlishi huyo ng'ombe, yani huyo ng'ombe haumlishi vizuri, afu nataka maziwa ukamue kwa wingi, ndio ambaye hata kichaa ndio
Mazingira ya serikali kwa TPSF sasa hivi yakoje?
yapo vizuri kabisa. Ndio maana tuna ile blueprint inazidi kuingizwa kwenye mifumo ya serikali, na tumeona mambo kibao yameingizwa kwenye mifumo ya serikali kwa mambo mengi. Kwa mfano kama hiyo ya TISEZA ni zao la TPSF ila.
Okay. Changamoto kubwa ya nchi zinazoendelea ni kutokuwa na uchumi endelevu. Na nataka kujua sasa sisi kama sisi Tanzania tuna sera zipi ambazo zinafaa zaidi kwa kuwa na uchumi endelevu, lakini pia ni vigezo vipi vya kiuchumi ambavyo tunaweza kuonesha ukuaji wa uchumi wa Tanzania katika miaka hivi karibuni.
Ukuaji wa uchumi ni universal, yani hakuna namna ya kupima ukuaji wa uchumi ambao uko kwa ajili ya Tanzania tu. Kwa hiyo upimaji wa uchumi wa Marekani, China, Uingereza, dunia nzima, wapimaji ni wale wale. Kwa hiyo Bretton Woods institutions, taasisi za kidunia kama World Bank na IMF. Sasa hizi tuna African Development Bank na wao wanafanya survey hizi. Kwa hiyo hata ukisema Tanzania itakuja na njia zake za kupima uchumi, lazima ziwe universally acceptable kwa sababu sasa hizi kuna globalization. Ukisikia watu tunaongelea foreign direct investment kwamba mtu mfanyabiashara toka China kuja kuinvest Tanzania, anasoma data za World Bank na IMF na nchi yake labda inajihusisha kwenye hayo mambo. Kwa hiyo huwezi ukasema wewe utapana njia za kwa njia ni zile zile.
Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba future inakuwa predicted na mipango ya nchi na implementation ya ile mipango, utekelezaji wa ile mipango ambayo umejiwekea. Hapo saizi tuna dira 2050 ambayo sasa inaisha pale pale vidogo vidogo ni miaka 5. So far mambo ya msingi tunayaona yanafanyika. Kwa mfano uzalishaji wa energy infrastructure tumeona, tumeshuhudia. Unajua tangu nchi iumbwe mpaka 2021 tulikuwa tunazalisha megawati 1086. 2021 mpaka sasa kumekuwa na uzalishaji, ongezeko la uzalishaji kutokana na kufunguliwa kwa Bwawa la Nyerere. Takriban megawati 2115 zimeingia kwenye gridi ya taifa.
Kwa tukaongezea pale kwenye 1600.
Tunapata kama 5,000 na kitu 4,000 tunaendelea. Bado kuna miradi mingi mingi kama kule Rusumo mingi ya maji na miradi mingine ya DC inaendelea iko mingine ishatangazwa tenda zake, mingine inaendelea under constructions. Sasa unaweza ukajua kwamba sisi nchi yetu na miaka takriban 60 tumeweza kutengeneza only megawatt 1600 na kitu kwa miaka yote hiyo. Kwa kipindi kifupi hichi tumeingiza megawatt 2000 na kitu, tumepita uzalishaji wa miaka yote. Kwa sasa impact yake kwenye uchumi ni kwamba watu wenye viwanda ilikuwa ni kero sana kwa kweli. Ikizungumzia mambo ya umeme ilikuwa ni shida kubwa sana. Kwa sasa tuna nafuu kubwa sana. Kwa katika moja kati ya vitu ambavyo vinafanya kufanyaji biashara uwe mrahisi ni kuwa na source of energy ambayo ni very stable. Kwa kama chanzo cha nishati yako ni stable kiasi hichi, basi ni jambo la maana sana na linavutia sana. Kwa kuwa na hivi ni viashiria vinavyoonyesha kwamba uko mbele mambo yako mazuri, kwa sababu bado ongezeko linaendelea na transmission lines za 400 kV zinajengwa kila leo zinaongezeka. Kwa vitu kama hivyo vinaongeza sana. Ukienda kwenye logistics tuna uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam. Nikikupa takwimu hapa kwa mfano, bandari ya Dar es Salaam wakati wanaingia mkataba na wale ndugu wanaitwa DP World, moja kati ya kipengele kilichokuwa kinakuwa kama KYC, kama Key Performance Indicator waliopewa DP World ilikuwa ni kwamba tufikapo 2030 bandari ya Dar es Salaam inatakiwa inaanza kupitisha makontena au uzito ambao unafikia takriban tani milioni 30 ifikapo 2030. Lakini ninavyoongea na wewe sasa hivi tayari tushapitisha na karibia tani milioni 19 tushapita. Hii ni nusu mwaka, takwimu za nusu mwaka mwaka huu. Maana yake mpaka
Tushavuka nusu ya lengo.
sasa kwa sisi ambao tupo kwenye logistics, kipindi hichi watu wanaleta mizigo mingi zaidi kwa ajili ya msimu wa Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tufikako Disemba, takwimu zitakapotolewa January au February, nadhani tutakuwa tumesurpass milioni 30. Sasa kwa nini vinatokea vitu kama hivyo? Haya ndo mazingira mazuri ya biashara tunaoendelea. Kwa ukiachana na bandari uboreshaji wake, kwa sababu kwa sasa sisi tuna report tunakuta zamani meli ilikuwa inaweza kukaa miezi hii iko pita koko pale.
Iko nje kule.
Pale unaita out anchorage, yeah, imekaa pale inasubiri. Kwa ni costly. Kwa mfano kama sisi tunadili na mazao, unakuta wakulima wanapigia simu, bana madawa, mbolea yetu vipi, vifungashio vyetu vipi. Wewe unaona meli pale na you have nothing to do, yani huwezi kufanya chochote ku make sure kwamba labda ile meli ina overtake wengine iende pale bandarini. Kwa sasa maximum ni 5 days, meli ikishafika imemwaga. Sasa wewe ndo kama ujiandaa, ndo changamoto kwa storage pale. Kwa improvement ya bandari imesababisha watu wavutiwe sana kupitisha tu mizigo. Kwa kuna biashara kama za peeling zimeongezeka sana, watu wanafanya sana hizo biashara, wanapata pesa nyingi. Port logistics kwa maana malori, watu wanapata pesa nyingi sababu malori hayatoshi. Kuna wasafirishaji wakubwa wale ambao unajua watu wana magari 3,000, 8,000, 5,000, hayawatoshi, na wao wana outsource kwa watu wengine, ili kutafuta magari mengine ya ziada. That can tell you kwamba mazingira ya biashara yamekuwaje Tanzania. Sasa ukiachana na ujenzi wa SGR, ndio itakuwa balaa zaidi, kwa sababu nadhani nitakuwa najua kwamba Kano inaanza kusafirisha kwa SGR sasa hivi.
Kwa Kwa sisi wananchi wa chini kabisa sisi tukizungumza masuala ya kiuchumi, maana yake ni kwenda sokoni kukuta maharage badala ya kuuzwa 2800 yanauzwa 2300 au yanauzwa 1800 na bidhaa nyingine kama hizo. Nataka tujadili mambo ya mfumuko wa bei kwa Tanzania kwa miaka hii minne ya awamu ya sita kulinganisha na huko nyuma tulikotoka, lakini pia nataka kufahamu hatua ambazo serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia wamefanya kuhakikisha kwamba huo mfumuko wa bei aidha hauendi. Kwanza utaniambia kwamba umeenda juu au umeshuka chini, lakini ni hatua gani zimechukuliwa sasa kufanya uwe stable?
Naam, kwa miaka mingi, kwanza kabisa mfumuko wa bei ni tunaita basket ya products, lakini mara nyingi basket ya products tunayoiongelea hapa ni ile ina comprise chakula. Kwa hiyo upandaji wa bei za vyakula huwa unaumiza watu wengi sana, na ndo sehemu ambayo tunaangalia sana, ndio inapiga tuseme, au ndo denominator ya inflation. Hatuseme tu hiyo, kuna energy kwa maana ya mafuta na mambo mengine kama umeme na vitu vingine, lakini kinachosababisha sana inflation, kinacho affect wengi ni chakula. Sasa zamani sisi tumekuwa tukitembea kwenye inflation rate ya 3% kwa muda mrefu sana Tanzania. Kuna inflation ambayo ni nzuri, kuna inflation inachechemua uchumi, yani kuna bei zikichangamka uchumi yeah.
Uchumi unakuwa.
Lakini ni hatari tumeleshi. Kwa sisi tulichambua kusuppress kidogo, kwa maana tulikuwa tunatambaa kwenye 5% kwa miaka mingi sana. Lakini nikwambie kitu, kwa nini tumebaki kwenye 3% kwa miaka mingi? Kwa sababu kulikuwepo na changamoto.
Sasa tupo 3%.
Saizi tuko 3.3. 2021 wakati Mheshimiwa Mama Samia anaingia, tumetoka tu kwenye COVID ilikuwa 3.7. 2020 ilifika 4 point. That was the highest for so many years kwa sababu ya mazingira ya kuwa magumu.
Jamani, kuweka sawa unanitazama ni kwamba 2020 mfumuko wa bei ulifika asilimia 4 point zaidi ya 5 nafikiri. Tulivyoingia 2021 baada ya COVID tukarudi mpaka 3.7 mfumuko wa bei. Yaani kwa mfano kama ulikuwa unanunua kitu kwa shilingi 100 ikizidi mara 4, maana yake utanunua kwa shilingi ngapi? 400, is it? Ehe. Lakini sasa tumeshuka kuingia 2021 tukarudi 3.7. Na sasa hivi kwa mujibu wa mtaalamu Gabriel anasema tuko 3.3. Tunaweza tukaendelea hapo.
Yeah, na hizo takwimu sio kwamba zinatolewa na Bureau of Statistics ya Tanzania au BOT ya Tanzania. Ni takwimu za African Development Bank, World Bank na IMF. So mambo ya kubumba bumba kwamba labda panakuja na data zake. Sasa nilikuwa naeleza, umeeleza wananchi wanapenda bei ziwe chini, ili waone kama maisha ni mazuri. Sasa zamani, kwa muda mrefu, I think kuanzia Magufuli kutoka chini, marais wote wa zamani walikuwa wana restrict sana, wanazuia sana exports, yani ya mazao yetu. Mkulima anaenda shambani, anatumia pesa zake kulima, kutumia mbolea, pembejeo zote zote zote. Alafu sasa akishavuna labda kwa wingi sana, anataka auze nje, kwa mfano mahindi, mchele na vitu kama hivi vyakula kula India ambavyo tulikuwa tunavitumia hapa locally kama vyakula, ilikuwa inakuwa ni vigumu sana kwa yeye kuweza kuexport. Kwa hiyo alikuwa ananyimwa hiyo fursa ya kuweza kupata zile bei nzuri za masoko ya nje. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba mnazalisha chakula kwa wingi sana nchini, na kwa sababu hampeleki nje, kinabaki kingi nchini. Kikibaki kingi, principle ya economy ni ile demand and supply, zinarekebisha bei. Hakuna muujiza kwenye hilo jambo. Kwa nikisema hivyo maana yake ni tulikuwa tunabaki na chakula kingi nchini, matokeo yake kinakosa bei, yani kwa maana ya kwamba supply ya chakula ni kubwa kubwa, lakini watumiaji ni wachache. Kwa maana yake ni kwamba wewe ukileta mchele wako sokoni umejaa, mtu anasema mimi siwezi kununua kwa sababu kwenye store yangu umejaa.
Na
Ukileta mahindi anakwambia mimi kwenye store yangu kwa bora nusu saa, kama upo tayari shusha bei, labda nitachukua tu. Kwa hiyo unaona bora kuliko kukaa nayo, bora uuze
Kwa bei inashuka.
ili mambo yaende tu. Lakini kiukweli ukienda sokoni sasa utakuta bei ziko chini, ni kweli, lakini je, ni bei halisia?
Maanake wakulima ndio walikuwa wanaumia.
Naumia. Kwa wakulima wameibeba hii nchi kwenye swala la inflation kwa miaka mingi sana. Sasa tangu 2021 kumekuwa na liberalization kwenye hiyo sekta. Aliingia liteuliwa Mheshimiwa Bashe kwenye sekta hii. Nadhani mmemsikia mara kadhaa akisema kilimo ni biashara kama biashara nyingine. Kwa mkulima mwite mfanyabiashara wa mambo ya mazao, sio kwamba yeye ni peasants kama mtu wa hali ya chini. Kwa hiyo kama hatuhusiki kwenye kumpatia mbolea, hatuhusiki kwenye kumpatia viuatilifu, hatuhusiki kwenye kumpatia vifungashio wala usafiri, kwa nini tuhusike kwenye kumzuia yeye kuuza bidhaa yake pale anapotaka yeye, anapoona yeye katamletea faida zaidi? Kwa hiyo baada ya hapo zile embargo, kwa maana ya kwamba uweze ukapeleka mahindi Malawi, Zambia, DRC, hapa Kenya, ikawa hiyo biashara imekufa kabisa. Sasa on top of that, kwa maana kwamba kupungua mipaka ya nchi kwenda kuuza popote unapotaka wewe, basi hilo swala hilo lilileta bei kuongezeka sana yani wakulima kuneemeka. Lakini ukiachana na hilo, wakulima wakasaidiwa tena kupunguza gharama za uzalishaji wa chakula. Kwa maana gani walifanya hivyo? Kwa maana kwamba maafisa ugani waliajiriwa kwa wingi sana kwa mara ya kwanza nchi baada ya Nyerere, waliajiriwa maafisa ugani wengi sana. Wakapewa vifaa vitendea kazi kwa maana ya pikipiki pamoja na vifaa vya
Nakumbuka na kwenye ule mkutano wa kilimo Dodoma pale.
so kwa hiyo ukiachana na hiyo bado kuna miradi ilianzishwa kwa maana ya ununuzi wa magari ya kuchimba visima takriban 100 ile yalinunuliwa, yamesambazwa nchi nzima. Ikaanzishwa programu za kuchimba mabwawa kwa ajili ya umwagiliaji maeneo ambayo yanafaa kwa ajili ya umwagiliaji. Tunasema haya mambo yamefanyika, hauyaona kabisa pale vipindi vya kuanzia Magufuli, Kikwete, Mkapa, Mwinyi, hajafanya kabisa mambo ambayo yanafanyika sasa hizi kwenye kipindi hichi hapa. Kwa hiyo unakuta mambo mazuri namna hii yanawasababisha wakulima wapunguze. Kuna sehemu hata matrekta sasa ndo nasema kutafuta taarifa. Serikali inanunua matrekta kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wakulima waweze kulima kwa bei rahisi, kwa sababu mimi moja kati ya biashara kwenye mkulima ni kununua wewe trekta. Like, wewe sio mkulima, unanunua trekta, unaenda misimu ya watu kulima kwa mashamba, unakodisha.
Unaliweka pale.
Unakodisha kwa hela kubwa. Kwa hiyo kwa sababu ni machache na kila mtu anahitaji, unapiga hela pale. So serikali iliona ile inasababisha cost of production ya chakula inakuwa juu. Maana yake hata bei ya chakula sokoni itaenda kuwa juu. Kwa serikali ilinunua trekta mengi sana, ikawa inagawa kwa kila wilaya ambazo zinajikita kwenye uzalishaji wa vyakula ili iweze kuyakodisha, sio bure, ila inakodisha kwa bei chini sana, subsidy. Ukienda kwenye mbolea, serikali imetia subsidy. Kila mbolea ambayo utaipata hapa nchini kuna program ipo vizuri kabisa, unascan zile barcode, kuna ruzuku kwenye kila mbolea. Kwa kila mfuko wa mbolea utasikia pale mbolea ruzuku. Maana pale serikali kwa mfano mbolea zinapanda sana bei. Kwa hiyo utakuta mbolea ya 90,000 serikali inanunua kwa inaweka 30,000, inamwambia yule mtu aende akauze kwa 60,000. Kwa wewe kama mkulima, badala ya kununua kwa 90,000 unanunua kwa 60,000. Maana yake umepata punguzo kubwa sana, lakini ni kwamba serikali inawekeza pale. Sasa hizo zote zinapunguza gharama za uzalishaji kwa mkulima. Itaenda mbali kwenye mbegu, zipo za ruzuku. Kwa hiyo serikali sasa hizi imefungua mashamba makubwa sana ya mbegu na inazuia mbegu kwa ruzuku. Kwa hiyo unakuta total production ya mkulima amerahisishiwa sana, kuanzia akitoa mtu ambaye anamsimamia afisa ugavi, inapewa mbegu za ruzuku, mbolea ruzuku, unachimbiwa visima kama kuna eneo la kumwagilia, unachimbiwa bwawa kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa hiyo unakuta gharama za mkulima kuendelea kufanya production ni ndogo sana. Matokeo yake ilikuwa ni hii. Matokeo yake ni kwamba kwenye tumbaku sisi tulikuwa wengine. Kwa hiyo ukihesabu Afrika 1 mpaka 10 sisi hatupo. Lakini baada ya mapinduzi machache sasa hivi sisi tumekuwa the second biggest producer wa tobacco Africa. Ukienda kwenye mahindi the same. Sasa hawa tumekuwa, yeah, sisi sasa hizi Tanzania sisi ni the second biggest producer wa maize. Tumewatoa Nigeria ndio kwa pili pale. Kwa hiyo Unaweza kaona haya mambo ukienda kwenye mbaazi iliyofulatisha zaidi, yani mbaazi ni viwango vya dunia. Duniani hapo ukiwatoa India na Malawi kidogo, sisi ndo tulikuwa tunafuata. Lakini hapo nyuma kwamba India kwa sababu na yeye ana produce akawa na protect wakulima wake. Kwa hiyo akawa ametupa kiwango kidogo tu cha mbaazi tunachotoka Tanzania kiingie pale. Kwa maana matokeo yake ilikuwa ni kwamba kinachonunuliwa Tanzania kwa maana mbaazi zilikuwa zinaenda kwa chache sana, nyingi zinabaki kwa nchi ambazo ni hazitumii sana. Kwa maana yake ni kwamba supply ilikuwa inakuwa kubwa sana ya mbaazi, lakini wanunuzi walikuwa wachache. Kwa hiyo wanaonea bei ya mbaazi miaka 4 iliyopita ilikuwa inakuwa 200, 280 hadi wanagoma wakulima kwamba inakuwaje haiwezekani.
Kwa kilo.
Kwa hiyo ilikuwa inakuwa kwa kilo 200, 300, sio muda mrefu sana. Sasa baada ya mheshimiwa kutumia diplomasia za kiuchumi, Mheshimiwa Samia Suluhu kufanya strike the deal, sasa hivi sisi tunaruhusiwa kupeleka mbaazi India unlimited, umeona? Hadi wale
Kiwango chenu tu mnachotaka.
sasa wale wanunuzi nao wana changamoto ya mitaji. Kwa hiyo juzi kulikuwa na mazungumzo, nimemuona Waziri Bashe alikuwa na balozi wa India, wameongea, na moja kati ya ajenda ilikuwa ni kuongea na NFRA yao kule India kwamba iwe G2G, yani kwa maana kwamba kwa sababu production yetu imekuwa kubwa sana, bei zilipanda kutoka 200 mpaka 1900, ikawa inagonga kama 2000 fulani. Kwa ongezeko lilikuwa kubwa sana, watu wakahamasika kuilima kwa nguvu. Kwa sasa hivi supply imekuwa kubwa kiasi cha kwamba sisi tumekuwa ni wa pili sasa hizi kwa duniani. Ukitoa India, sisi ndo the second biggest producer wa pigeon peas. Kwa hiyo unakuta sasa kama tutafanikiwa kwa serikali kuweza ku strike deal na serikali ya India ambao wananunua moja kwa moja, basi wakulima wanaolima mbaazi watafaidika sana. Sasa haya ni mambo ambayo ni mara kabisa kwenye sekta hii ambayo sasa kwenye production cost imepungua, lakini zamani kulikuwa na changamoto nyingine ya cartels za manunuzi ya mazao. Zamani kwenye mazao mengi ya kimkakati yale cash crops tulikuwa tunaziita, ukiongelea cotton, sorry, pamba, korosho, tobacco, kokoa na mazao mengine ambayo yanatumia stakabadhi ghalani, ilikuwa kwamba sisi wanunuzi tunaenda pale tuna bid, tunaweka pale box la bid linafunguliwa kesho.
Korosho.
Kwa siku huo mambo yanafanyika fanyika pale kwa bei zinakuwa chini. Kwa kucontrol ile ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu tunajua rushwa, alafu minada inafanyika sehemu nyingi, kwa hiyo kwa ni changamoto sana kuweza kuicontrol. Kwa hiyo solution ilikuwa ni kwenda kidigitali. Kwa Tanzania ni nchi pekee ya Afrika ukitoa South Africa ambayo imepiga hatua sana kwenye kudigitize
Minada.
masoko, kumanage masoko ya wakulima wetu. Kwa tunawarahisishia uzalishaji ukaja kuwa mkubwa, bei zikawa bado zina changamoto. Kwa hiyo tukaamua kwamba namna ya ku liberalize hapa ni kufanya limikasia, kuleta uhuru kamili kwenye swala la masoko. Sasa uhuru kamili ni digital siku hizi, uhuru kamili ni internet, ndio uhuru uliko. Kwa hiyo kilichofanyika pale inaanzishwa TMX. TMX inafanya ni Tanzania Mercantile Exchange kwa ajili ya mazao yote. Siku hizi wameingiza hadi Tanzanite ndani. Kwa hiyo saa hizi ukitaka kubidi korosho, mbaazi, tumbaku, pamba, kila kitu, unaingia kwenye ule mfumo, unajisajili, una bid. Kwa kuna taratibu zao, lakini
Kidogo mimi naweza nikawa niko zangu labda China au niko zangu India, nataka kununua korosho Mtwara. Kwa ninachofanya naingia kwenye mfumo wa TMX. Nikishaingia naona bei za siku hiyo zikoje. Kwa hiyo naweka bid yangu pale pap, alafu nasubiri mkulima atakayekubali bei yangu. Kwa mkulima akubali bei yangu ana namna ya kuingia, si ndio?
mkulima sio moja moja, kwa maana ni stakabadhi ghalani.
Kwa maana vile vyama. Kwa chama kikiona hii bei inatufaa, labda Mamco sijui ya Mtwara ikiona inatufaa wana nani, mimi natia mzigo.
So kinachotokea ni kwamba utaweza kubid pale, tunakuwa wengi tuko online. Nadhani kama unajua minada ya NRA, wale watu ambao wananunua bidhaa ambazo zimeachwa na wateja pale TRA wanajua kwamba bidhaa inawepo, kwamba ndara la bako Amco Cipriani lina tani 20 za korosho.
zenye grade hii. Kwa inawekwa online kwa watu wote walioko India, China, wapi, koko wanaingia online na wenyewe wanaanza, bana, mimi nitanunua kilo 1 500, pili 7 700.
Milioni
Sasa hiyo inakuwa kwenye screen kubwa, live teleprice. Wakulima wanakuwa wengi wa hicho chama wanashuhudia live. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu zamani ilikuwa inakuwa hivi, watu wanaingia kwenye box, usiku mambo yanafanyika, asubuhi wanataja wa mshindi, imeisha hiyo. Kwa mkulima anakuwa
hajui, yes, hajui nani ali.
ni safari. Kwa saizi na ilikuwa inatokea kwamba wakulima wanagoma, hatuuzi hiyo bei, sisi haipa
Maana kaja mtu na bei ya juu akachomolewa, mwenye bei ya chini ndo akapanda.
Kwa sasa ilikuwa inapoa kwamba hatuuzi tena, sisi tunapachia mazao yetu, tutayakula wenyewe au tutauza next na
Nafikiri hiyo inawagusa moja kwa moja watu wa chini. Nataka tutoke hapo kwenye kilimo kidogo. Maana hapo tumezungumzia sekta moja tu ya kilimo, lakini nataka sasa uniambie kwa sekta nyingine za kimkakati namna gani ambavyo kwa ufupi tu, namna gani ambazo zinawagusa moja kwa moja Watanzania wa chini ambao ndo wanufaika wakubwa wa rasilimali zao. Kwa mfano tuna sekta kama ya utalii, tuna sekta kama ya biashara tumeshazungumzia, kilimo tumeshazungumzia, lakini tuna sekta ya ardhi na sekta nyingine za kimkakati, madini and all that. Hizo nazo zina kiuchumi zina kwa sasa hivi kwa hali tunaona sasa hivi Tanzania zinawagusaje hao Watanzania wa hali ya chini kabisa ambao ndo wafaidika wakubwa wa rasilimali zao
Yeah. Sasa katika nchi, katika kupima uchumi kwenye nchi, tuna kwa nini labda nilikuwa naongelea kilimo kidogo kwa undani, kwa sababu katika nchi tunaopima tunaenda kisekta kama unavyosema hapo. Kwa hiyo tunaanza na sekta ambayo inaajiri watu wengi zaidi. Kwa kilimo kinachukua watu wengi, asilimia zaidi ya 75 wananchi wanajihusisha na kilimo.
kwenye ule mnyororo wake mzima wa thamani.
Kwa ukirekebisha kilimo, kelele zinaisha kabisa. Kila mtu anakuwa na maisha mazuri. Yaani kuna sehemu kwa mfano kokoa ilikuwa inauza kilo shilingi 400. Kwa sasa ilifika kilo shilingi 30,000. Kwa ukienda maeneo ambayo kokoa inalimwa kwa sasa, kwa mfano kama Ipinda kule Kyela, ukienda Kilosa, sasa hivi tunahamasisha watu wa Tanga waanze kulima kokoa. Maisha yamebadilika sana kule Ipinda. Kwa zamani ilipita unakuta nyumba zilizoezekwa kwa nyasi. Sasa hizi barabarani watu wanapiga blocks, wanapiga ligongo si south si nini, kuna umeme, watu wana magari. Maisha yalikuwa elevated. School zile private schools zimeanzishwa nyingi. Watu wana hela, wanafanya maisha yao yanakuwa elevated. Nilikupa mfano ili ujue kwamba kilimo ukikiboresha kinafaidisha asilimia zaidi ya 75 ya Tanzania watapata maisha mazuri. Unaelewa? Yeah. Kwa hiyo na ukiachana na eneo hilo la kilimo, sasa kuna sekta nyingine ambazo zinaajiri watu wengi vile vile. Ukienda pale sekta kwa mfano ya madini, kwa sasa sekta ya madini 2021 contribution yake kwenye GDP, yani production, kilimo kinachangia asilimia 26 kwenye uchumi wetu. Madini yanachangia asilimia 5.6.
Hii ilikuwa mwaka gani?
2020.
2021.
Sasa hizi ninavyoongea na wewe imefika asilimia 10.
Mara mbili.
Yeah. Kitu gani kimefanyika? Kwa kwenye madini kumetokea vitu vingi kumetokea. Kuna mambo wazuri sana imetokea kwa sababu ukienda kanda ya ziwa kuna vitu vinaitwa miduara. Miduara ni shingo ya watu wachimbaji wadogo wadogo. Kwa hiyo kulikuwa na leseni nyingi sana za wajanja wajanja ambao walikuwa wameshikilia maeneo mengi sana. Unajua wachimbaji wadogo wadogo huwa hawajuagi taratibu. Na ndo wavumbuzi wakubwa tunaita majoro. Yaani wale ni majoro yanatokana na geologist. Kwa wale local tunaita majoro, lakini wale jamaa ndo kama ma researcher pia, kwa sababu wale wanaenda sehemu na ndo wanakumbua maeneo. Sasa kwa sababu sio wajanja wajanja sana, hawajui utaratibu wa kupata leseni, watu walikuwa wanaenda anakata, anajua hapa amegundua, watu wanaenda online kwa sababu yeye mining cadastre iko online. Ni rahisi sana kuingiza coordinates ukajua kwamba ile eneo halijapatiwa leseni. Kwa watu wakata leseni chapa, alafu wanataka walete vurugu za kuondoa wale watu. Kwa leseni nchi nzima ipanda maleseni mengi sana kila eneo.
Kwa watu wakivumbua walikuwa wanatolea. Kwa hiyo ilikuwa inaleta, inapunguza sana pressure. Na watu walikuwa wanakuwa maskini sana ambao walikuwa na interest za mine. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Mavunde alipoingia, nadhani by instructions za Mheshimiwa Rais, zilifutwa leseni nyingi sana. Zikafutwa zote. Kwa hiyo watu wakaanza kuomba upya ambao wanapewa muda mfupi kuanza kuimplement. Yaani kwa mfano huwezi ukahold tu leseni kusubiri labda kuna mtu fulani labda baadaye ije kupiga au kwa sasa hizi kupata leseni unaenda. Kwa wale ambao walikopo kwenye maeneo hayo walirasimishiwa. Yaani kama vile
Okay, maana yake wachimbaji wadogo ambao walikuwa wamevumbua hawa majoro sasa kwamba okay, nyie mko 100 hapa ndo mmevumbua hapa na ndo mnachimba hapa. Sasa sisi tunawapa leseni nyie muendelee kuchimba hapa. Okay.
Kwa hiyo ni kama vile ilikuwa walicopy paste kitu kinaitwa BBT. Kimeenda kwenye madini.
Kwenye madini.
Kwa hiyo watu wamenufaika.
Koza Mavunde alitoka kilimo.
Yes. Kwa hiyo sasa pale haikuishia vile, Mavunde naye alicopy kitu kingine kutoka kwenye Wizara ya Kilimo kuwawezesha wale wachimbaji wadogo wadogo. Kwa kuna vifaa vingi sana wanapewa, kwa maana naweza kusema ni kama bure. Hata vya exploration vinunuliwa vingi kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wachimbaji wadogo wadogo waweze kuchimba kwa urahisi zaidi. Ni advantage kwa serikali kwa sababu siku hizi serikali yetu inanunua dhahabu kwenye kila soko la dhahabu hii nchi. BOT wapo kwa ajili ya kununua dhahabu. Hapa sasa hivi Tanzania ni nchi pekee Afrika ambayo inakusanya dhahabu kwa wingi zaidi, inazihifadhi kwenye National Reserve yake. Hili jambo aliongelea ili usikii watu wanaongea, lakini ni bonge moja la positive news kwa Tanzania. Hizi ni habari ambazo unaweza kukuta Bloomberg iko kwamba wanatoa amount of deposits za dhahabu. Hili swala linatusaidia sana kwa sababu kuna kipindi hapa kulikuwa na crisis kubwa sana ya dola. Tunafukuza.
Inapo nataka nikuulize, ukimwambia mtu wa kawaida okay, Benki Kuu inanunua dhahabu atauliza sasa tunaweza dhahabu tunaweka ya nini? Yeah.
Yeah. So Benki Kuu sababu ya kununua dhahabu ni kwamba tumetoka kwenye crisis moja kubwa sana ya dola. Sisi ambao tuna import vitu kutoka nje, hatununui vitu kwa shilingi ya Tanzania. Shilingi ya Tanzania inatambulika Tanzania tu. Huwezi ukaenda kuitumia China wala India. Kwa hiyo yule Muhindi atataka dola, kwa sababu dola ni pesa ambayo inakubalika na dunia nzima, inatumika, itaeleweka kibiashara.
Kibiashara.
Sasa nchi inapokosa dola kunakuwa na crisis kubwa sana. Kuna kipindi nadhani nimesikia Uhuru anasema kwamba mafuta yamepanda bei kwa sababu watu ambao walikuwa wameshinda tenda kuleta mafuta wakawa wameshindwa kupata dola na kuagiza mafuta, kwa yanaadimika. Maana yake demand imekuwa kubwa, supply low, bei inapanda. Umenipata?
Nakupata.
Sasa hiyo ni ina sabotage uchumi. Kwa hiyo ili uweze kuikwepa hiyo, sisi tumejaliwa madini ambayo ni dhahabu, tunazi export kwa wingi sana. Kwa hiyo solution moja hapo ilikuwa kwamba lazima tuwe nayo, kwa sababu kama wewe hauna hata hizo dhahabu, sasa BOT yangu inalazimika kuziuza dola kuziingiza kwenye commercial banks, lakini it's just limited amount of dollars ambazo zipo, kwa sababu sisi kama Tanzania hatu print dola, hatuna control nayo. Kwa tunapataje dola Tanzania? Dola tunaipata Tanzania kwa kuuza utalii, kupandisha watu milima Kilimanjaro kule, kuuza mazao yetu haya tumbaku, korosho na nyingine, kuuza madini haya dhahabu na makanzanite na nini. Kwa sisi lazima tu export vitu tunavyolipwa na wale watu, dola tunazikusanya hapa nchini. Kwa hiyo kama unakusanya kidogo au una export kidogo, maana yake utashindwa kuwahudumia watu ambao wanataka kujenga viwanda wa Tanzania wanaotaka kujenga viwanda. Kwani nikitaka kununua kiwanda China, hapa hamna dola, siwezi kujenga. Kwa hiyo najirudisha mwenyewe nyuma. Lakini tukapata hiyo alternative kwamba kwa sababu tuna dola na sisi watu hawataki kutuuzia, basi na hatuwezi tukaforce, ikapitishwa sheria kwamba lazima mtu anayeproduce gold atuuzie sisi kwa shilingi. Kumbuka. Kwa tukihifadhi zile dola, zile gold, after some time tunarudi tukaziuza. Kwa kuna incentives. Unajua kwenye kuuza gold kuna kodi nyingi pale. Lakini ukiopt kuiuzia
BOT, maana kuna kodi zinapungua.
unapungua pale. Kwa watu wanakimbilia kuiuzia BOT. Kwa baadaye kusema labda 20% ya production ya gold hapo inabidi uzie BOT dola kwa bei inayopasa hii na kodi ipunguzwe hii.
Na wanauza kwa bei ya soko au wanauza kwa bei, wananunua kwa bei ya chini?
Yes. No, bei ya soko.
Okay.
Kwa hiyo unakuta watu wana opt kuiuzia BOT.
Kuliko kwenda kupanda vita.
Bana, mimi nina kitu kimoja. Tanzania tuko uchumi wa kati bado au tumeshuka?
Ya, tuko tu ya kati wa chini.
Maana kuna kipindi hapa tuliambiwa tumeshuka kutoka uchumi wa kati wa chini kuja kwenye uchumi wa chini.
Kilicholeta shida hapo ni bracket ya umaskini. Siku hizi definition ya umaskini kutoka World Bank nayo nafikiri inabadilika kidogo. Kwa hiyo zamani kwa nasema $1 sio? Sasa hizi imeongezeka kidogo. Kwa ni 1 point I think something, kwa hiyo inaenda kwenye ngapi ngapi, kwa tatu na karibia na kutokana na hiyo swala watu maskini kama wameongezeka, yani sio like umeshinda kwamba ilikuwa anayeishi chini ya $1 hii sasa labda chini ya $2.
Ndio alikuwa maskini. Ndio maskini.
Kwa watu wengi wameshuka kwenye ile bracket, lakini haijamaanisha kwamba tumeshuka kwa maana ya bracket ya hali ya uchumi, kwa maana ya digital. Ndio maana nakwambia despite the growth, yani pamoja na ukuaji wa uchumi wa rate kubwa namna hii, bado tunakuwa kwa asilimia 5.5, lakini bado hali ya maskini imeongezeka. Haijaongezeka kwa maana ya labda
Yaani sio kwamba maskini wameongezeka, ila kuna watu wameshuka kuja kwenye bracket hii kutokana na okay.
kutokana na kubadilika kwa namba, kwa sababu those are just numbers, eh.
Kuna siku ulizuka mjadala mkubwa sana kwenye mtandao wa X, zamani Twitter. Uchumi wa Tanzania unakuwa zaidi ya uchumi wa Marekani, spidi ya uchumi kukua. Ulikuwa ni mjadala mkubwa sana. Nikasema siku nitakaa na mchumi aniambie hili limekaaje.
Ni kweli mjadala lazima uzuke, lakini huo ndio ukweli kwamba uchumi wa Tanzania unakuwa kwa kasi zaidi ya uchumi wa Marekani.
Naomba nifafanulie hapo kidogo.
Yeah, kwa hiyo kinachoongelewa hapo ni rate, sio ukubwa wa uchumi. Rate of growth.
Kwa ukubwa wa uchumi Marekani ni mbali sana.
Wao ndio kwanza duniani, lakini Marekani imekuwa kwa asilimia ngapi kutoka mwaka jana kuja mwaka huu? Ukilinganisha na sisi tumekuwa kwa asilimia ngapi kutoka mwaka jana kuja mwaka huu? Kwa mfano kitu kimoja, kwa mfano sisi tumewasha mitambo almost 9 yote ya
Bora Mwalimu Nyerere.
kumaona zile turbines zote 9 nimetematema mengi hadi 200 200, 300 300, ngoma ilikuja 2000 moja.
15.
Hilo ni ongezeko la ndani ya mwaka
Moi.
kwenye GDP ile ina count.
In account.
Sasa ukienda Marekani ashamaliza huko yani
Huko kashatoka, so issue yake.
yeah, sasa umeelewa. Kwa hiyo sasa sisi tuta report growth, tutaripoti ukuaji wa sekta ya nishati kwa asilimia karibia, hiyo ni karibia 100 yani 100, zaidi ya 100.
Zaidi ya 100.
Umeelewa? Kwa hiyo ukienda kwenye percentage sisi tumekuwa kuliko wao, yani percentage tume growth ni kubwa zaidi. Ukienda kwenye FDI, Foreign Direct Investments, ukimsikiliza Gilead Tech TIC pale akianza kukwambia ni kwamba kwa mfano sisi tulikuwa tunaingiza 2021, tulikuwa tunaingiza watu kutoka nje kuleta mitaji yao nchini, walikuwa wanaingiza miradi ya takriban dola milioni 800, 600 mpaka 800 2021. Saizi leo hii ukiuliza takwimu za 2024 ni dola bilioni 8.4.
Asilimia zaidi ya 100.
Yes, asilimia ni 173%. Growth ya 173. Hiyo ni sekta zote ukizicheki zinaenda hivyo. Kwa hiyo sisi ukuaji wetu una spidi kubwa kuliko Marekani. Haimaanishi uchumi wetu, kwa sababu hiyo bilioni 8 kwa Marekani
Ni kidogo sana, yes. Kwa hizi nchi zilizotuzunguka hapa, kuna nchi ambayo inatukimbiza kidogo au yani level ikoje? Kwa hasa kwa nchi za Afrika Mashariki.
peke yake ambayo inatu hapa kwa SADC yetu ni Rwanda peke yake ambayo ina ukuaji kubwa kutuzidi sisi hapa, lakini ukuaji wao ni mdogo sababu ni kauchumi kadogo sana. Kwa hiyo hata ukuaji wao ni kama sisi na Marekani kwamba sisi tunakuwa kwa spidi, lakini haimaanishi kwamba tuna uchumi mkubwa kama Marekani. Kwa Rwanda inakuwa nayo kwa spidi. Kwa mfano sisi tunaenda kwa last year 5.5% economic growth, lakini Rwanda wameenda mpaka 6 points, umeona? Lakini haimaanishi kwamba wana uchumi kubwa.
Kwa hiyo kutuzalisha
Kadogo sana. Ukitaka kujua, angalia hata budget yao hapa sisi. Kwa unakuta wao kule bilioni 20 sijui dola za Kimarekani, but sisi, I mean, sorry, hata hazifiki 20, 10 na kitu, 12. Sisi tuko 30, 30, 30 something. Kwa hiyo una double hata, yani ni kauchumi kadogo sana.
Kwa mantiki hiyo unaona wapi uchumi wa Tanzania kwa miaka 5 ijayo? Yaani mpaka hapa Rais Samia anakwenda kukamilisha 2030.
Yeah, bahati nzuri nadhani tupo kwenye the very right direction, kwa maana ya kwamba indicators, tunaleta indicators. Kwa mfano miradi ya kimkakati kama SGR hakuna kukwama, inaendelea kama ilivyopangwa. Miradi ambayo iko projected ya umeme inaendelea. Sasa hizo ni nerves. Unajua binadamu ili aishi lazima awe na nerves za ishi pa adabu. Kwa hiyo sisi kwenye uchumi tuna nerves ambazo sasa ni miundombinu kama hiyo, energy ya power uchumi. Kwa uchumi lazima uwe powered na energy ambayo ni umeme. Mabwawa yanaendelea kujengwa. Kwenye kilimo ndo kwa it's like a project, kwa sababu ukuaji wa kilimo, projection ikifika 2030 tu tunakuwa kwa 10%, yaani ukuaji from one year to the other. Sasa tumegusa kidogo sana pale kilimo, lakini umeona kwamba kile pia hatua tumekuwa wa pili, wa pili, wa pili kwenye mazao almost matatu ambayo hatukuwepo kabisa kwenye uzalishaji. Na hata ukipita hapa mitaani ukiuliza watu wa kawaida hawezi hata kukwambia kwamba kuna mabadiliko yoyote yametokea, lakini umeona, na maana yake tukiendeleza seriousness tulionao kwa sasa tutakuwa tuko mbali sana. Projection kwa mfano ukiangalia miradi kama ya bandari ambayo ndo langu hii, strategically tuko vizuri sana kwa sababu bandari ya Dar es Salaam kwa sasa ni bandari tajiri sana kiasi cha kwamba miradi yake haisubiri tena uwekezaji.
Kulinganisha na tajiri, kulinganisha na nani?
Kulinganisha na yenyewe kwa miaka ya nyuma.
Ah, okay.
Umenipata? Wanaingiza pesa nyingi sana kwa sababu ili bandari iwe na pesa nyingi lazima inapitisha mizigo mingi sana. Kwa hiyo you can imagine kwamba ulikuwa unapitisha mizigo ya tani milioni labda 10, sasa hivi unapitisha 18, unaelekea 30. Kumbuka kuna charges kwenye kila kodi pale, kuna charges straight zinaenda bandarini. Kwa hiyo wamebaki kuwa na mapesa mengi mno pale bandarini. Sasa ukiwasikiliza wana mipango ya kuanzisha bandari ya Bagamoyo wenyewe, sio kwamba sio wanasubiri mwekezaji gani nani nani, wenyewe kama wenyewe bandari TPA wanaanzisha ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Unaweza kaona kwamba kutakuwa na miradi tena mingine ya SGR kutoka Mtwara kwenda Mbamba Bay. Unaweza kuona bandari ya Mtwara imeboreshwa sana. Tuna siku hizi korosho tukivuna pale Mtwara hatuji Dar es Salaam. Tunaita meli pale pale Mtwara, zinapakia, zinaondoka. Sio kuja Dar es Salaam tena. Tanga the same. Kwa Tanga kutakuwa na reli inatoka Dar SGR inaenda mpaka Arusha, Arusha inapita mpaka Musoma kule. Umeona? Kwa hiyo sasa maendeleo kama haya naye ni of course in the 5 years to come growth inakuwepo. Sasa mambo yote yalokuta viwanda vya cement, kwa mfano cement kwa sasa sisi tuna produce zaidi ya tunayohitaji kwa sasa ninavyoongelea nawe, wakati miaka michache iliyopita hali haikuwa ipo. Umefuata?
Mbona bei haishuki kwenye cement?
Yeah, kwa sababu kuna uhalisia wa gharama za uzalishaji. Lakini kitu kimoja nikwambie, sisi tunauza kitu kinaitwa clinker. Clinker ni few steps ile material kufika kwa cement. Clinker yetu sisi ni bei rahisi mno, kwa tuna export baya mno clinker yetu sisi. Kwa nini ni bei rahisi? Kwa sababu tuna gesi. Gesi ndio inatumika kuchoma. Yani the biggest cost kwenye kuproduce cement ni energy. Kwa sisi tuna gesi. Gesi inatumika na Tanga ringi ya kuzalisha cement. Kwa cement yetu sisi ni bei rahisi sana, ndio maana wewe ukitaka kuimport cement yako hata huwezi ukauza kwa sababu bei zetu sisi ni za kawaida. Kwa zinaonekana ziko juu. Lakini ukitaka kujua bei zetu za kawaida, kaulize cement Kenya, Rwanda, Burundi, Addis Ababa, kote uliza how much is percent to produce cement.
Kwa hiyo unaniambia tunapofika 2030 uchumi wetu utakuwa bado unaendelea kukua pengine kuliko nchi nyingi za zilizotuzunguka hapo.
Na sasa mipango iliyopo ukisoma kwa mfano ukitana na ule mpango wa 2050 Ukisoma ilani ambayo tunajua kwamba labda CCM utaendelea, ukisoma ilani yao mipango iliyo kama itatekelezwa kama ilivyopangwa, kiukweli the future is very bright.
Okay. Nataka tumalizie moja la mwisho.
Now,
Tumezungumzia urahisi wa wawekezaji wa Tanzania wenyewe kuwekeza kwenye nchi yao. Tumezungumzia urahisi wa wageni kuja kuwekeza kwenye nchi yao pamoja na gharama ambazo wameshushiwa wa Tanzania kwa hiyo dola 50,000, na gharama pia nafikiri hata wawekezaji wa nje pia wameshushiwa na ile one stop center pale TIC pale inasaidia sana. Kuna kelele za wafanyabiashara wa Kariakoo na wageni
iki
kwamba wageni wanachukua sana kazi za wafanyabiashara wazawa wa Kariakoo kwa shughuli ndogo ndogo. Nataka unipe mtazamo wa kiuchumi kwenye hili swala na nini kinaweza kikafanyika ili hizi kelele zikaisha. Hili ni la kumalizia kwa leo.
Now, tatizo kubwa la Afrika ni kusolve wrong problems. Sina yao ikisema hiyo.
Kusolve matatizo yasiyokuwa yao.
Sio kwamba
Yasiyokuwa matatizo.
yani kwa mfano, naomba nitolee mfano ambao nadhani utaelewa vizuri. Hapa Tanzania tunajenga masoko makubwa kwa ajili ya machinga. Kuna moja inaitwa Machinga Complex, ndio? Lile soko lilikuwa limewalenga machinga. Yaani kuna kiongozi alikaa ofisini siku akapita anda Kariakoo akakuta kuna watu wamepanga bidhaa barabarani. Ni kero, sio taratibu nzuri, si ndio? Kwa ile akaona kumbe hawa tatizo lao ni kwamba hawana space, hawana sehemu ya kuweka bidhaa zao, nitawajengea soko. Brilliant. Akaenda akajenga soko. Lakini walienda? Hawakuwahi kwenda na hawaendi. Kwa nini? Kwa sababu ile solution ni kama vile nimevaa suti niko ofisini, nimeona watu na shida pale, wakapanga bidhaa zao pale, naenda natoa najenga jeko ili waje, lakini hawakwenda kwa sababu ni mimi nilitoa solution. Kumbe solutions zinatoka kwa ndio.
Kwa wenyewe.
Ndicho kilichotokea kwenye madini, kuanzisha masoko ya madini. Nakumbuka ilikuwa Mheshimiwa Manturi akaita akawauliza, jamani, tufanyeje?
Yep, mimi naona tisa kama
Sekta ni kubwa lakini hamna mapato, hatuoni chochote. Jamaa akamchala, akamwambia, yani sisi tunachokusanya ni kidogo sana. Sisi tunazalisha madini kwa wingi sana. Tatizo hakuna sehemu ya kuuzia wala hakuna mifumo. Yaani ukionekana una dhahabu unaonekana kama mhaini au lakini kama magendo fulani. Kwa haijarasimishwa hii biashara. Fungueni masoko yaeleweke kwamba sisi tukitaka kuchimba hapa soko lile pale inaeleweka. Kwa sasa hizi tuna enjoy sana yale matunda. Lakini solution imetoka kwa nani?
Kwa wenyewe.
Kulikuwa na Profesa Muhongo kwenye ile wizara kwa muda mrefu sana. Kulikuwa na yes, alitoa solution.
Ambaye ni profession yake.
Hapana. Kwa kuna solutions zinatoka kwa wenyewe.
Kwa hiyo unaniambia wakasikilizwe wenyewe. Alafu wenyewe ndo watatoa solution.
Kwa hiyo sasa sisi tulioko Italy, unajua mimi najua kwa sababu unajua hapo kuna balance. Huyu anayetaka t-shirt anataka anunue t-shirt 5. Unamlinda vipi yeye? Mtu anayefanya biashara Kariakoo analalamika mgeni anauza bei rahisi kuliko yeye, si ndio? Kwa hiyo yeye hataki mlinganisha, lakini ujaenda kumuuliza wewe kwa nini unauza bei ghali? Yaani mwenzako huyu ametoka huko amekuja hapa amepanda kila kitu, hii anauza t-shirt 5,000, kwa nini uuze 15,000? Huyu mbongo hapati wateja kwa sababu bei yake ni ghali. Ukija uraiani huko watu wanasema ila wafanya biashara bwana wanalalamika bei, si hawataki wenyewe wanatupiga, ndio wanatuonea sana bwana, wanatupiga sana, lakini no. Ukiingia kwenye biashara leo mfanya biashara utaona kwa nini yeye anauza 15,000 afu yule mwingine anauza 5,000. Sababu zipo, sisi tunafanya biashara we know. Mimi nikienda kukopa kwenye benki za Bongo hapa naenda kuchukua mzigo kwa sababu ukitaka kuwa mfanya biashara lazima ukope. Yaani huwezi ukakua kibiashara kama unaogopa kukopa. Kopeki ni lazima. Yaani wewe kama unataka kufanya biashara kwa kutumia pesa zako mwenyewe, hautatoboa hata siku moja hii dunia. Hauwezi kabisa kutoboa. Kwa lazima uende benki. Sasa changamoto inatokea, unataka uingize mzigo mkubwa, unaenda benki unakopa. Benki inakuchaji 19%. Dola, mimi nakwambia, mimi nakopa dola. Unachajiwa 14%, 15%. Interest dollars. Yule mtu anatoka kwao kule. Sababu anapewa hata bure, hata malikauli. Hana hiyo gharama hiyo, mimi na hiyo 15% hana kabisa.
Anakuja hatuwezi tukafanana bei hata siku moja. Kwa changamoto hapo
Wakati yeye ni interest free.
yeah. Na sababu hata hela haweki, yani hata mtaji haweki, anapewa
Kama amepewa mzigo na unaenda kauze turudishie.
umeona?
Yeah.
Kwa sababu sisi hata kwenye, kwa mfano tumefanya biashara vizuri na watu kwenye viuatilifu. Kuna watu tumefanya kwa muda mrefu, tumeaminiana kwa wanakipata kwa malikauli. Kwa tumeonja kidogo hiyo. Lakini yeye malikauli ina interest. Sasa kwa sababu hatutoi hela, tunaona bora tukabe bure. So changamoto ndio maana nimekwambia hapo hapa la solve wrong from you. So hiyo changamoto inatakiwa solved na BOT na Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha inaimiliki BOT. BOT wanahusika na monetary policy, sera za kifedha. Kwa wao ndio wanafanya, wana supervise commercial banks zote. Kwa wanajua hii tatizo. Hili ndio biggest problem kwa sisi. Endapo ile interest itapungua, sio tu interest kupungua, hata masharti ya kukopa. Unajua sisi tunaadhibiwa na interest makubwa na masharti magumu ya kukopa kwa sababu ya wazee wetu, yani watu waliotutangulia kibiashara waliwahi kukopeshwa wakakimbia na pesa. Kwa hiyo unakuta yale maadhabu yao baada ya kuadhibu wale wanakuja ukoza na tumbo sera kulinda maslahi kwa sababu tu ya business is like tokea huko nyuma.
Yanakuja mpaka.
Lakini sisi haituhusu kabisa. Haituhusu kabisa. Kwa nadhani ni swala ambalo kiini chake kiangaliwe vizuri. Hichi ni moja kati ya kiini ambacho kinaleta changamoto. Kwa ni swala zuri na nimeona kilio kikisikika, kwa kamati ikaundwa, sera ikatoka kwamba kuna biashara hatakiwi wale, hata kuna biashara za hata za viwanda. Kuna baadhi ya viwanda na tukataze wageni, kwa sababu sasa hizi watu washaanza kuinuka. Kuna watu wana biashara za vifungashio. Kuna watu wanatoka mataifa ya kigeni hapa wanatengeneza vifungashio vya kufungashia vyakula, lakini ni recycled. Kwa mtu hapati taratibu zozote. Watu kama TBS wanalala. Kwa hiyo unakuta mtu anachukua nepi, vitu vya ajabu ajabu pale vya plastiki, anaviyeyusha, anatengeneza granules vile punje punje vile, anatengeneza kiroba cha kijani kile, anakiuza vile bei rahisi kabisa. Sasa mkulima anataka bei rahisi. Kwa sasa TBS pale ukiuliza hivi kweli hii kiroba nimetengeneza na nepi, unawekeaje unga, kuna vitu how? Yeah. Kwa hiyo hizi taasisi zimekeza. Kwa sasa watu kama wale wajai wabongo hapa wanatengeneza viroba vizuri kabisa vyeupe. Material ni virgin. Kwa unakuta kiroba cheupe lakini ni bei ghali kwa sababu ni virgin. Kwa hiyo yeye jamaa anajua anakuja na solution. Lakini kimsingi ile solution haina afya kwa mlaji. So ni mambo ambayo ni mengi yanahitajika kumprotect mfanyabiashara. Umeuliza mfanyabiashara Kariakoo, lakini kuna kitu kingine nataka nikuongezea hapa kwamba huwezi ukawa tajiri bila kufanya kazi na serikali au kupendelewa na serikali. Kupendelewa ni kwa mfano unapewa kibali cha kuingiza sukari peke yako labda, au kuingiza cement peke yako, au kama Dangote alivyofanyiwa mle Nigeria. Alipewa preferential treatment for a very long time, akagraduate, akaanzisha viwanda. Sasa hizi kila nchi inamlilia, yaani kila nchi inataka Dangote aje invest kwenye hiyo nchi, lakini tunaweza tukatengeneza Dangote wetu kibao hapa nchini kwa kuwapa nafasi za upendeleo namna hiyo, vile vile kwenye kuwapa kazi. Yaani inaniumaga sana mimi unapopita kwenye construction sites unakuta wageni wageni wageni, pesa za kwetu sisi. Unajua namna ya kuwapa raia wako pesa ni mbili, kwa kufanya expenditure, kwa maana kwamba ukitumia serikali ikianzisha mradi wa ujenzi wa nyumba ikakupa wewe ujenge, utapata hela. Ndio namna ambavyo serikali inatoa pesa kwa BOT kwa mfano, au pale hazina inapeleka kwa raia hiyo, au serikali inapuuzia kodi, usitoze kodi, maana yake ile pesa unabaki nayo wewe. Ndio namna za kuachia raia wawe na pesa.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba vinavyoweza kufanyika Tanzania waachiwe wa Tanzania.
Ndivyo ilivyo kwa nchi zote za watu wenye akili zinazojielewa.
Basi mimi naondoka na hiyo leo. Kwa yanayoweza kufanyika Tanzania na Watanzania waachiwe Watanzania ili kuwalinda, tutengeneze matajiri wengi. Mimi naitwa Nurdin Spesho Kabwanga. Hiki kilikuwa ni kikao cha dharura na nilikuwa na mchambuzi wa masuala ya uchumi Mchambuzi mahiri kabisa. Ingekuwa wanasheria ningesema niko na wakili msomi, lakini hapa niko na mchumi msomi anaitwa Gabriel Mwang'onda. Ametufungua vitu vingi sana. Mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio always anasikia. Hata ukijiziba utasikia tu. Naitwa Nurdin Spesho Kabwanga.
Kikao, kikao, kikao cha dharura. Kila sauti itasikika.